Es Salaam, michezo miwili ya kombe hilo kutimua vumbi usiku huu. Wasomaji wako hii leo ni Rahel Muhando na Paul Alphonse.
Naam, habari za kutwa mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari ambapo tutakuletea yaliyojiri kitaifa, kimataifa, biashara na michezo.
Naibu Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Dr. Fenella Mukangara hii leo amefungua warsha ya siku mbili ya kuangalia namna shirika la utangazaji Tanzania TBC linavyoweza kupata fedha ili kujiendesha na kulitaka shirika hilo kutangaza habari na kuandaa vipindi vyenye lengo la kuendeleza amani na mshikamano miongoni mwa jamii na sio kueneza chuki.
Dr. Mukangara amesema TBC ikiwa ni chombo cha utangazaji wa umma, hivyo ni muhimu ikatambua kuwa chombo chochote cha umma duniani kina msimamo unaoeleweka, nao ni kusimamia maslahi ya umma. Mwandishi wetu Maria Kapalasula ameandaa taarifa ifuatayo.
Hoteli ya Kunduchi jijini Dar es Salaam, Naibu Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo, Dr. Fenella Mukangara alifika hapa kufungua warsha inayojadili pamoja na mambo mengine namna shirika la utangazaji Tanzania TBC linavyoweza kupata fedha ili liweze kujiendesha. Akifungua warsha hii, Dr. Mukangara akatumia muda mwingi zaidi kuelezea dhana ya utangazaji wa umma na mambo ambayo TBC inatakiwa kuyazingatia.
Kwanza, kuweka maslahi ya taifa mbele na kuhakikisha habari na vipindi vinavyoandaliwa, na ninarudia, vipindi vinavyoandaliwa na kurushwa na vituo vyetu vya radio na television vinaendeleza amani, umoja, upendo, mshikamano wa taifa letu, na hasa hasa kuendeleza uzalendo, kuhakikisha kwamba kila mwananchi alipo pale anatambua wajibu wake wa kusimamia hiyo misingi tuliyoitaja. Kama chombo cha utangazaji wa umma, TBC haina budi kuendeleza kutetea maslahi mapana ya umma na isichoke kufanya hivyo. Huu ndio wajibu wake wa msingi kwa nchi yetu.
TBC imekuwa mstari wa mbele kuhakikisha inaandaa habari na vipindi vyenye kuelimisha na kuburudisha jamii, lakini inakabiliwa na changamoto kadhaa ikiwa ni pamoja na ukosefu wa fedha za kutosha. Na katika kukabiliana na hali hii, Dr. Mukangara akawa na ushauri.
Kama TBC, kama mipango imejipanga sawa sawa, lazima kuna strategic plan. Ile strategic plan wengine wanatumia na wanapata funds kutoka sehemu mbalimbali, lakini pia zile wizara ambazo ziko karibu, ambazo zinaungana kwa karibu na TBC, lazima pia zibebe jukumu la kuhakikisha TBC inasimama imara kifedha. Mbinu hizo hizo mnazotumia pia za kuweza kufundraise kwa shughuli zingine, mfundraise kwa kuhakikisha TBC inasimama imara.
Kando ya warsha hii, nikapata fursa ya kumuuliza mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, Profesa John Nkoma, siku za kuachana na mfumo wa analojia kwenda ule wa digitali zinakaribia, maandalizi yakoje na nini jukumu la TBC kuelekea katika mfumo huo?
TBC kwanza, kama unavyofahamu, ni mdau katika Star Media. Kwa hiyo TBC wanajikuta tayari wako katika kuendesha mfumo wa kurusha signals za digitali. Alafu pili ni watu wa huduma wa utangazaji. Nafikiri wana jukumu kubwa la kuelewesha wananchi kwamba waelewe teknolojia zinabadilika mara kwa mara, na huu ni wakati tu ambapo tunahamia. Kwa hiyo hamna jambo la kuwatisha wananchi.
Warsha hii ya siku mbili inashirikisha wajumbe wa bodi ya TBC, viongozi mbalimbali wa shirika hilo, wajumbe kutoka mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA pamoja na wadau wengine wa utangazaji nchini. Maria Kapalasula, TBC, Dar es Salaam.